بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، anasema Sheikh حفظه الله تعالى: قوله، قول yake, يعني الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الشرط السابع، شرط ya saba katika shurutu sala, dukhulul waqti, ni kuingia kwa wakati. Lazima hiyo sala ambayo utaisali iwe imeingiliwa na wakati wake. Wanasema ahlul ilmi, fala budda min adai kulli salatin min as-salawati al-mafruḍa fi waqtiha, ni lazima itekelezwe kila sala miongoni mwa sala za faradhi, itekelezwe swala hiyo katika wakati wake. Lao ikitokea mtu ameitekeleza hiyo sala, kwa maana ameiswali kabla ya wakati wake, lam tasihha salatuhu, sala yake haitosihi, kama ambavyo haitofaa kwake yeye kuichelewesha sala, kuitoa nje ya wakati wake, jazakallahu khair, illa li'udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Na yeyote ambaye ataichelewesha sala akaitoa nje ya wakati wake, bighairi udhrin, pasi na udhuru, thumma addaha ba'da khuruji waqtiha, kisha akaja kuisali hiyo sala baada ya kutoka kwa wakati wake, fa fi qabuliha hinaidhin khilafun baina ahli alilm, kukubaliwa kwa hiyo sala kuna khilaf mbele ya wanawazuoni. Tumeelewana hapa? Tunazungumzia sharti ya saba, kuingia kwa wakati wa sala. Tukataja nje ya kitabu maneno ya ahlul ilm. Dalili juu ya hayo tuliyosema, hadithi aliyopokea Imamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ama innahu laysa fi an-nawmi tafritun, innama at-tafritu ala man lam yusalli as-salata hatta yajia waqtu as-salati al-ukhra. Narudia hadithi, ama innahu laysa fi an-nawmi tafritun, innama at-tafritu ala man lam yusalli as-salata hatta yajia waqtu as-salati al-ukhra. Haya ni maneno ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakika kwenye kulala mtu akapitiliza kwa usingizi hakuna kuzembea huko, si kuzembea kwamba huyu ni mzembe amezembea huyu. Innama tafritu, uzembe, ala man lam yusalli sala, ni kwa yule ambaye hakuisali sala na wala hakulala, hatta yajia waqtu salati al-ukhra, mpaka ukaja wakati wa swala nyingine. Huyu kazembea kwa makusudi huyu, na jambo hili wamekubaliana juu yake wanawazuoni. Amesema al-Imam Ibn Taymiyyah kama ilivyokuja kwenye Majmuu' al-Fatawa mjeledi wa 21 ukurasa wa 456, anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, as-salatu ba'da tafwiti al-waqti 'amdan la tuqbalu min sahibiha. Narudia, as-salatu ba'da tafwiti al-waqti 'amdan la tuqbalu min sahibiha wala yasqutu anhu ithmu at-tafwit al-muharram, wala yasqutu anhu ithmu at-tafwit al-muharram walau qadaha biittifaqi al-muslimin, walau qadaha biittifaqi al-muslimin. Nini maana ya maneno haya? Anasema rahimahullah, swala au kusali baada ya mtu kupoteza ule wakati wa ile swala, amdan, kwa makusudi, la tukbalu min sahibiha, swala hiyo haikubaliwi kutoka kwa mwenyewe, haikubaliwi hiyo swala. Wala yasqutu anhu ithmu at-tafwit al-muharram, na wala yale madhambi ya kuitoa sala katika wakati wake, yale madhambi hayaanguki, hayapomoki, yako pale pale. Madhambi ya kuitoa swala katika wakati wake, jambo ambalo limeharamishwa. Walau qadaha, hata kama atailipa hiyo swala, ataiswali kadha, kama wanavyosema wenyewe, ameiswali kadha. Walau qadaha, hata kama ataiswali kadha, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Ibn Taymiyyah huyo Al-Harrani rahimahullah. Na amesema al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Fiqh al-Ibadat ukurasa wa 145, anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa in lam yakun lahu udhrun, wa in lam yakun lahu udhrun fa inna salatahu la tasihhu, fa inna salatahu la tasihhu walau salla alf marratin, walau salla alf marratin. Dalilu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallama, dalilu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallama, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa in lam yakun lahu udhrun, na asipokuwa na udhuru, yani udhuru wa kisharia, fa inna salatahu la tasihu, sala yake huyo haitosihi, walau salla alfa marratin, hata kama atazirudia hizo swala kuziswali mara 1000. Anairudia magharibi aliyoitoa kwenye wakati wake akaiswali mara 1000. Walau salla alfa marra, hata kama atasali mara 1000. Dalilu dhalika, ushahidi wa hilo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayefanya amali ya kiibada ambayo haipo katika mafunzo yetu, haipo katika jambo letu na utaratibu wetu wa dini, fahuwa raddun, atarudishiwa, halitokubaliwa. Na Mtume na maswahaba hawakuswali swala ya magharibi kwa kukusudia nje ya wakati wake. Kwa hiyo huyu anafanya jambo la kibidaa, haikubaliwi hata kama ataswali mara 1000. Tayib, tumeshaona kuna watu wanazembea kutoa swala nje ya wakati wake na nini. Kuna watu wanakwenda mashambani huko, wazee hasa wazee wetu, Allah atuongoze sisi na wao.
Mzee yuko shamba analima huko, amerudi saa 11, saa 12 ndo kaingia nyumbani, aoge kwanza, atayarishiwe chakula ale. Baada ya hapo sasa ndo anaanza kulipa dhuhuri, anaanza kuilipa alasiri, anaanza kuilipa hapo magharibi, alafu anamalizia na isha. Au sana sana anaweza akaenda isha msikitini, baada ya hapo anaanza kuzipanga zile swala zilizompita. Haya ni makosa, na wengi wanaona kwamba ni sawa, wenyewe wanasema nasali kadha, tunaswali kadha. Qala rahimahullah, ashartu sabi'u, sharti la saba, dukhulu alwaqti, kuingia kwa wakati. Lazima hiyo swala unayoswali wakati wake huo umeingia. Haitosihi ya dhuhuri iliyoswaliwa saa 4 etikisa mtu msafiri. Kuna watu hawajui kupangilia taratibu zao za safari na swala. Anaamka anaswali labda saa 9 alfajiri. Kwa nini? Anasema baada hapa nataka nioge, nipange nguo, nikimbilie basi wapi? Mbezi Magufuli. Kwa hiyo ameswali mwanzo kabla ya kuingia kwa alfajiri ya kweli. Haikubaliwi swala yake kwa kuwa ameswali nje ya wakati wa swala. Ameswali kwenye alfajiri, lakini alfajiri ya uongo, sababu alfajiri ziko mbili, alfajru fajrani, fajrun kadhib wa fajrun sadiq. Wadalilu min as-sunna, na dalili katika sunna, hadithu Jibril alayhi salam, ni hadithi ya Jibril alayhi salam, annahu amma an-nabiyya, kwamba hakika yeye alimuongoza mtume sallallahu alayhi wasallama, alimswalisha fi awwali alwaqt, mwanzoni mwa wakati, wa fi akhirihi, na mwishoni mwa wakati. Faqala, kisha akasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtaini, sala ni baina ya nyakati mbili hizi, wakati wa mwanzo ni wakati wa sala na wakati wa mwisho pia ni wakati wa sala. Zote hizi ni nyakati za swala, ima mwanzo mwa wakati au mwishoni mwa wakati. Na kila swala ina mwanzo wake na ina mwisho wake. Swala baina ya nyakati mbili hizi, maana yake ukiitoa swala kwenye nyakati mbili hizi, sio swala hiyo ambayo inatambulika kisheria. Swala inayotambulika kisheria itakayoswaliwa ima mwanzoni mwa wakati au mwishoni mwake, sio kuitoa kabisa kwenye wakati wake. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema subhana, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina, hakika swala kwa waumini, kitaban ni faradhi, mawquta iliyowekewa wakati wake maalumu, ay mafruḍatun muaqqata, imefaradhishwa na imewekewa wakati wake. Kila swala ina wakati wake kwa dhati yake. Mafruḍan fil awqati, ni faradhi iliyofaridhishwa katika nyakati zake, kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Wa dalilu al-awqati, na dalili ya nyakati za sala, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu katika suratul Isra aya 78. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimis salata, simamisha sala ewe Muhammad, liduluki shamsi, kwa kule kupinduka kwa jua. Duluki shams zawaluha, kule kupinduka kwake. Duluki shamsi ni zawaluha, zawalu shams. Kwa hiyo hapo jua likipinduka umeingia wakati wa salatu dhuhuri. Huu ni wakati wa swala ya dhuhuri, wakati wake wa mwanzo. Liduluki shamsi, kwa kule kupinduka kwa jua kutoka katikati ya utosi kwenda upande wa pili.
Kutoka katikati ya mbingu upande wa mashariki, kwamba tayari jua limevuka linaelekea upande wa magharibi, limeshaigawa mbingu nusu zake mbili, ya mashariki inakwenda kwenye nusu ya magharibi, limepinduka, wakati wa dhuhuri umeingia. Ila ghasaqi llaili, mpaka mwanzoni mwa giza la usiku, yani pale giza linapoanza hapo mpaka kuelekea kuzama kwa jua, hapo kuna swala nyingine hapo, salatul asr. Na giza linapoingia kuna swala za giza, maghrib wal isha. Wa Qur'an alfajri, na swala ya alfajiri. Imeitwa swala alfajiri Qur'an kwa sababu ya urefu wa kisomo chake. Hii swala ni swala pekee katika swala tano za faradhi ambayo ina urefu wa kisomo. Walikuwa masahaba, anatoka mmoja wao msikitini, wale ahlu sufa, wanakwenda sehemu ya Baqii karibia na makaburini, wanakwenda kukidhi haja, wanatawadha, kisha wanakuja na wanaidiriki rakaa. Wa Qur'an alfajri, na sala ya alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa, inahudhuriwa na malaika wa usiku na malaika wa mchana. Ndio muda wanaopeana shifti huo, wanakuja wale kuwatoa wenzi wao, kwa wanakutana pale malaika wa usiku na malaika wa mchana. Tashahaduhu malaikatu llaili wa malaikatu nahar, swala ya alfajiri. Kwa hiyo wale wako kwamba wamekuja malaika hao hawakukuti msikitini, hupo. Wamekuja wale wanaopokea wenzi wao, haupo kwenye safu fulani, hayupo. Sababu wale wakienda kwa Mola wao wanaulizwa, mmewakutaje waja wangu? Watasema atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tumewaendea wanasali na tumewaacha wanasali. Salatul fajr. Na bora ya alfajiri ni alfajiri ya siku ya Ijumaa. Ole wako ukapitwa na alfajiri ya Ijumaa. Bora ya alfajiri ni alfajiri ya Ijumaa. Anasema Sheikh حفظه الله تعالى: يشترط لصحة الصلاة أداء الصلوات الخمس في أوقاتها. يشترط، hushurutishwa، لصحة الصلاة، ili kusihi kwa sala، أداء الصلوات الخمس، kuzitekeleza swala tano، fi awqatiha, katika nyakati zake. Sharti hilo. Fala yajuzu an tusalla qabla awqatiha, hivyo haifai wala haijuzu kusaliwa sala kabla ya nyakati zake. Wa in sallaita, na kama utaisali sala kabla ya wakati wake, wajaba i'adatuha, ni wajibu uirudie. Wala yajuzu taakhiruha an waqtiha, na wala haifai kuichelewesha sala ukaitoa katika wakati wake. Falau akharaha hatta kharaja waqtuha, lau ikitokea ameichelewesha sala mpaka ukatoka wakati wake, fa in kana linaumin la tafrita ma'ahu, kama imetokamana na kulala, la tafrita ma'ahu, kulala ambako hakuna kuzembea, hakukusababishwa na kuzembea. Mfano gani? Umekaa unaangalia mpira ukalala saa 9, kweli umelala ndiyo, lakini usingizi huu ni usingizi gani huu? Umetokamana na uzembe. Walalaje saa 9 na kutumai kwamba utaamka saa 11? Au umekesha kwenye filamu au kwenye vikao vya kupiga soga na kula mirungi Ukawa mukhazzin, mlagomba kama wale mukhazinun. Huu sio usingizi wa dharura ambao ni udhuru. Au nisianin, au kutokamana na kusahau. Ameichelewesha swala, amesahau kama muda wa swala umefika na akusikia adhana, akashughulika na mambo mengine, baadaye huko akaja akakumbuka, Allahu almusta'an, sijaswali alasiri. Qadaha, atailipa qadha, wala ithma alayhi, wala hakuna dhambi juu yake, kwa sababu udhuru wa kulala na udhuru wa kusahau ni udhuru wa kisheria. Rabbana la tuakhidhna in nasina, ewe Allah usituchukulie kiadhabu kama tutafanya kosa kutokamana na kusahau kwetu. Allah akakubali hilo, akasema qad fa'altu, nimeshalifanya hilo, sitokuchukulieni kiadhabu pale mnapokosea makosa yaliyotokamana na usahaulifu. Wa in kana lighairi dhalika athima, na kama kule kuitoa kwake sala nje ya wakati wake ni kwa udhuru usio kuwa huo, athima, atapata dhambi, wa qadaha, na atailipa hiyo sala. Baadhi wameona kwamba hata ukilipa ni kazi bure, wengine wanaonelea swali hivyo hivyo. Kweli wakati umeshapita, huna udhuru wa kisheria, lakini kukaa tu bora uswali swali hivyo hivyo. Wengine wameonelea hivyo ihtiyatan, katika hali ya kuchukua nini, tahadhari, na hili ni bora zaidi. Wa hadithu imamati Jibril an-nabiyya, na hadithi ya Jibril kumsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yawmaini, katika zile siku mbili. Jaa an jama'atin min as-sahaba, imepokelewa au imekuja kwa sehemu kubwa ya masahaba. Minhum, miongoni mwao Ibn Abbas wa Jabir, wa huwa inda Abi Daud, kutoka kwa Abdullah bin Abbas na Jabir bin Abdullah, na hadithi zao hawa wawili amezitaja alimamu Abu Daud nambari 393 394, wa Tirmidhi, na kwa Imam Tirmidhi kwenye sunani yake au jamii yake nambari 149 150. Wanzur at-ta'liqa, tazama ta'liq ala hadith, katika hadithi yenye nambari 3081, wa hadithi na hadithi yenye nambari 1100 11249. Min musnad al-Imam Ahmad, angalia hiyo kwenye musnad wa Imam Ahmad rahimahullah. Tazama taaliq katika musnad wa Ahmad. Anasema wa min awdahi ma jaa fi bayani awqati as-salawati al-khamsi, na miongoni mwa yaliyo wazi zaidi yaliyokuja kubainisha nyakati za swala tano, hadithu Abdullah bin Amri, ni hadithi ya Abdullah bin Amri bin al-As radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim nambari 612, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, waqtu adh-dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli katulihi ma lam tahdhur al-'asr. Waqtu adh-dhuhri, wakati wa adhuhuri, idha zalat ash-shamsu, ni pale jua litakapopinduka upande wa pili. Kwenye kitabu Ash-Sharh al-Kabir anasema wa maana zawali shamsi, na maana ya kupinduka kwa jua, mailuha an wasati as-samaa, ni kule kumili kwake Kumili kwake kutoka katikati ya mbingu. Wa inma yu'rafu dhalika bituli dhilli, na hujulikana huwa wakati kwa urefu wa kivuli. Baada tanahi qisarihi, baada ya kukomea katika ufupi wake. Alafu anatoa maelezo, lianna shamsa hina tatlu'u, kwa sababu jua linapochomoza, yakunu dhillu tawila, kivuli kinakuwa ni kirefu. Likichomoza jua kivuli kinakuwa ni kirefu. Wa kullama irtafa'at qasura, na kila pale ambapo jua litakapokuwa linapanda juu, kila linapokuwa linapanda lile jua, kile kivuli kinapungua. Kadri jua linapokwenda juu, kivuli kinapungua. Fa idha malat an kabidi samaa, jua likishavuka kati ya mbingu, sharaa fi tuli, huanza tena kurefuka, huanza tena kurefuka kile kivuli. Fadhalika zawalu shamsi, hiyo ndiyo hali inayoitwa kupinduka kwa jua. Kivuli chake kinakuwa ni kirefu baada ya kwamba kilikuwa ni kifupi. Jua likichomoza kivuli ni kirefu. Kadri jua linapopanda kivuli kinafanyaje? Kinafupika, kinafupika. Kinaanza wapi tena kivuli kuwa kirefu? Jua linapokuwa tayari limesha mili kuelekea upande wa magharibi. Naam, na huo ndio wakati wa swala ya dhuhuri. Rejea kwenye vitabu Mawahibul Jalili, katika vitabu vya fiqh hivyo. Rejea kwenye kitabu Al-Mubdi', rejea haya kwenye kitabu Kashaful Qina'. Wamezungumza kwa urefu kuzungumzia wakati wa azawal kwenye vitabu hivyo vikubwa vya kifiqhi. Na imesuniwa kwenye swala hii ya dhuhuri, imesuniwa, anaweza imamu akachelewesha kuiswali wakati wa joto kali kwenye maeneo ambayo hawana uwezo wa kujistiri na kujikinga na miale ya jua na vuke kama majangwani huko na kwingineko, wanaruhusiwa imamu akaichelewesha kidogo mpaka likaanza kupoa poa lile jua, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii inaitwa sunnatul ibradi, sunnatu al-ibradi, kuisali ya dhuhuri wakati wa kupoa poa. Idha ishtadda al-harru faabridu bisalah, Mtume anasema sallallahu, joto linapokuwa kali, vuke linapokuwa kali, abridu bisala, chelewesheni adhuhuri kidogo, upite ule wakati wake, ule wakati mkali wavuke joto. Fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam, hakika ukali wa joto unatokamana na kupumua kwa moto wa jahannam. Dhahiri eh? Anasema waktu dhuhuri idha zalat shamsu, wakati wa dhuhuri ni pale jua litakapopinduka. Wa kana dhillu rajuli katulihi, na kikawa kivuli cha mtu ni sawasawa na urefu wake. Kivuli chake na urefu wake ni sawa. Ma lam tahdhuri al-asru, muda wa kuwa haujafika wakati wa alasiri. Wa waqtu al-asri, na wakati wa sala ya alasiri. Na swala alasiri afdalu salawati al-khams, bora zaidi ya swala tano tunazozisali ni salatu al-asr. Bora zaidi ya swala tano tunazozisali ni salatu al-asr. Hafidhu ala salawati was-salati al-wusta, zihifadhini na zichungeni sala na sala iliyo bora. Wusta kwa maana ya khiyar, wanasema khiyar, ubora, yenye ubora hii, au wengine wanasema swala ya katikati, lakini wusta ni kama vile wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan khiyaran udula, ndio maana yake tumekujalieni nyinyi kuwa ni ummatan wasata, Umma mlio bora. Kwa hiyo salati alwusta, na sala yenye ubora na fadhila ambayo ni salatu al-asr. Wa waqtu al-asri, imekuja hadithi atakayepitwa na salatu al-asri zimepomoka amali zake. Atakayepitwa na salatu al-asri habita amalu, zimeanguka amali zake. Kwa swala ina msisitizo mkubwa kabisa salatu al-asr, na pia ndiyo swala ya katikati ukizingatia alfajiri ya dhuhuri, alafu magharibi na al-isha, pia ni swala ya kati na kati. Wa waqtu al-asri, na sala ya alasiri, ma lam tasfarra ash-shamsu, muda wake ma lam tasfarra ash-shamsu, muda wake ni baada ya kuondoka wakati wa dhuhuri, ni muda wake huo. Ma lam tasfarra shamsu, muda wa kuwa jua halijapiga rangi ya umanjano. Kwa maana wakati wake wa ubora ni ule wa mwanzo. Ma lam tasfarra shamsu, muda wa kuwa jua halijapiga rangi ya umanjano. Na umanjano unaokusudiwa sio wewe kuliangalia jua kwamba limeshapiga umanjano. Umanjano huu wanasema ahlul ilmi huangaliwa ardhi. Umanjano huu huangaliwa kuta za nyumba. Ukiona kuna manjano inapiga pale, ndio manjano unaokusudiwa. Usianze kuangalia jua, angalia ardhi na angalia kuta za nyumba. Rejea kwenye Mawahibul Jalili, Sharh Mukhtasar Khalili. Kwa hiyo haitafaa mtu akauchelewesha salatu al-asri mpaka wakati huu kampita. Yani baada wakati huu haitofaa mtu kuchelewesha salatu al-asr. Na wakati huu wanauita wana ahlul ilmi wakati dharura. Huu ndio wakati wa dharura, jua limepiga umanjano. Ama wakati al-ikhtiyari, wakati wenye ubora ni ule wa mwanzo kabla ya kufika jua katika mazingira haya. Likishapiga umanjano jua, kwa kuona ule umanjano kwenye kuta za nyumba au kwenye mgongo wa ardhi, huo ni wakati dharura alladhi yajuzu liman kana yashukku alayhi ada'u al-'asri fi waqti al-ikhtiyari. Wakati huo ndio wakati wa dharura ambao inafaa kwa yule ambaye alipatwa na uzito wa kuitekeleza al-asri kwenye wakati wake ule wa mwanzo, basi atasali katika wakati huu min isfirari shams, wakati huu wa jua kupiga umanjano, na unaendelea wakati huu wa umanjano ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama. Kuja hadith ameitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, amesema man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha. Huu ndio wakati wa dharura huu unaozungumziwa. Yeyote atakayediriki rakaa moja ya alfajiri kabla ya jua kuchomoza, yani kashindwa kuiswali alfajiri katika wakati wake wa mwanzo, kuja kutahamaki kwamba tayari muda unakwisha huo, lakini akadiriki kule ameingia kwenye kuswali alfajr, akaidiriki rakaa ya kwanza tu, kuja kusimama rakaa ya pili jua lishachomoza. Man adraka rak'atan min as-subhi, atakayediriki rakaa moja ile ya mwanzo ya sala ya alfajiri, kabla an tatlu'a ash-shamsu, kabla ya jua kuchomoza, faqad adraka as-subha, ameipata huyo alfajiri. Waman adraka rak'atan min al-'asri, na yeyote atakaipata rakaa moja miongoni mwa rakaa nne za alasiri, kabla an taghruba ash-shamsu, kabla ya jua kuzama kuingia wakati wa maghrib, faqad adraka al-asra, ameipata alasiri. Huu ni wakati wa kudharurika, waktu al-ittirari. Kuna wengine wakasema kwamba ukidiriki takbiratul ihrami ile Allahu akbar, jua limechomoza, wakasema umepata, lakini hadithi ile haina nguvu, dhaifu. Hii ndio hadithi sahihi, maana ni rakaa moja.
Uipate rakaa moja kamili, qiyam, rukuu, itidali, sijida, rakaa nzima ile uipate. Wa waqtu salati al-maghribi, na wakati wa sala ya maghrib, wakati wake wa mwanzo huanza min ghurubi shams, pale jua linapozama. Wa waqtu salati al-maghribi ma lam yaghib ash-shafaqu, na wakati wa sala ya maghrib ni pale jua linapozama. Ma lam yaghib ash-shafaqu, muda wa kuwa hayajapotea mawingu mekundu, ash-shafaqu al-ahmar, yale tunayoyaona huku magharibi huku jua linapozama, muda wa kuwa hayajapotea yale mawingu mekundu. Wa waqtu salati al-isha, na wakati wa swala ya isha huanza katika wakati huo upi? Baada ya mawingu mekundu kupotea, wakati wa isha umeshaingia hapo. Ila nisfi al-layli al-awsati, mpaka nusu ya usiku wa kati, mpaka nusu ya usiku wa kati. Je, usiku ili tujue nusu yake unaanza wakati gani, ili tuugawe huo usiku kwenye nusu? Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah anasema halil lailu min ghurubi shamsi ila tulu'iha au min ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajri? Je, usiku unaanza pale jua linapozama mpaka jua kuchomoza, au min ghurubi shamsi, au kuanzia kuzama kwa jua, ila tulu'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ili tuugawe ule usiku nusu yake. Umeelewa? Ama fi lughati alarabia, ama katika mfumo wa lugha ya Kiarabu, kilahuma yusamma laila, zote mbili huitwa ni usiku, kuanzia kuzama kwa jua min ghurubi shamsi mpaka kuchomoza kwa alfajiri, au kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa jua. Yote nyakati hizi huitwa usiku, huu usiku na huu ni usiku. Ama fi shar'i, ama tukisema kisharia, fadhahir, ambalo hudhihiri, anna al-laila, kwamba usiku yantahi bitulu'i alfajri, huisha kwa kuchomoza kwa alfajiri. Kisharia usiku unaisha kwa kuchomoza alfajiri ya kweli, hata kama jua halijatoka, ili uugawe huo usiku nusu. Manake ukisema uanzie jua kuzama mpaka jua kuchomoza utapata muda mrefu, si ndio? Lakini ukisema kwamba kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli utapata masaa machache. Wa haka an-Nawawi, na amesimulia al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, al-Muhadhab ya al-Imam ash-Shirazi rahimahullah, mjaladi wa 3, majmuu hiyo ukurasa wa 45. Majmuu cha al-Imam an-Nawawi, kitabu kizuri kwenye fiqh, al-Majmu'. Talibu ilmi anataka kujua fiqh na ikhtilafu za ahlul ilmi na maelezo yake, al-Majmu' kitabu asikikose talib ilmi. Majmu' Sharh al-Muhadhab. وحكى النووي في المجموع، نعم سمولية الإمام النووي كتك المجموع شرح المهذب، عن العلماء كافة، kutoka kwa wanawazuoni wote, siwa afradi minhum, ukitoa baadhi miongoni mwao, anna al-laila, ya kwamba usiku, yantahi, unaisha, bitulu'i al-fajri, kwa kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo ni kauli ya wengi katika ahlul ilm, ameitaja al-Imam an-Nawawi kwenye al-Majmu'.
Kwa hiyo usije kadhani kwamba wakati wa al-isha wakati al-ikhtiyari, kwamba usiku kucha usiku na al-isha ina muda mrefu kuliko swala zote mpaka alfajiri huko. Mpaka muda fulani katikati ya usiku hapo. Kwa hiyo kama alfajiri ya kweli inaingia saa 11, si ndio? Na giza linaanza kuingia takriban sasa hivi saa ngapi? Moja kasoro takriban, si ndio? Adhana dakika 40 ngapi wanaadhini? Saa 12 na 47. Kwa hiyo gawa sasa hapo masaa ili upate usiku, nusu ya usiku, usiku wa kuanzia jua kuzama mpaka alfajiri ya kweli ya saa 11. Saa ngapi takriban? Nusu yake saa 5 5 hivi. Huo ndio wakati al-ikhtiyari, unaishia hapo. Kwenye 6 7 unaingia kwenye wakati wa kudharurika. Huu ni wakati wa dharura, sio wakati wa ikhtiyari. Dhahiri eh? Thumma min ba'di nisfi al-layli, kisha baada ya nusu ya usiku, yabda waktu dharura, kuanza wakati wa dharura, sio wakati al-ikhtiyari, ule wakati wake mbora ule li salati al-isha. Wakati wa dharura unakwenda mpaka alfajiri wa mtu aliyedharurika. Na alfajiri ziko mbili kama tulivyosema, alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo, na kuna tofauti zake wamezitaja wanawazuoni. Alfajiri ya kweli ni ipi? Alfajiri ya uongo ni ipi? Alfajiri ya uongo ni ile alfajiri ya kwanza ambayo ukiangalia upande wa mashariki unaona kunaanza kung'aa. Ung'avu wake hauendi ukiwa ni mu'tarid kwa mapana, unakuwa ni mumtad, unakwenda kiurefu, mithili ya amudi, wanasema mithili kama nguzo hivi, inatoka upande wa mashariki inakwenda juu ya mbingu kama inataka kuelekea magharibi. Mng'ao huo sisi huko kwenye matata nadra kuona hizo hali, labda mtu aende kwenye ufuko wa bahari huko akakae ndo ataona hizo hali, au maporini vijijini ambao kuna umeme ataziona hizo hali. Anaona kama kuna mng'ao fulani hivi unakuja unatanda, unapanda juu ya mbingu kana kwamba unataka kwenda upande wa magharibi. Mng'ao umeanza, alafu ule mng'ao unafifia, unapotea, giza limerudi kama kawaida. Ile ni alfajiri ya uongo, alfajrul kadhib. Alfajiri ya kweli mng'ao wake hauendi ki urefu, unakwenda kimapana. Unakwenda kimapana, unaenda, alafu kadri muda unapokwenda unazidi kutanuka, haufuatiliwi na giza, ndio unakwenda tena, huo unatanda, huo unakwenda mpaka inachomoza alfajiri, watu wanaonana na mpaka jua lachomoza. Hii ndio alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Kwa ile inakwenda kimapana, hii inakwenda kimarefu, hii inafuatiliwa na giza, hii haifuatiliwi na giza. Katika tofauti walizozitaja fuqaha kubainisha alfajru alkadhib walfajru as-sadiq. Wa waqtu salati subhi, na wakati wa sala ya asubuhi, min tulu'i alfajri, ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, alfajiri ya kweli, ma lam tatlu'i shamsu, muda wa kuwa jua halijachomoza. Fa idha tala'at ash-shamsu, likichomoza jua, fa amsik 'ani sala, jizuilie kusali wakati huo. Fa innaha tatlu'u baina qarnay shaytan, kwani huchomoza jua wakati huo baina ya mapembe mawili ya shaitan, na wakati huo jua linasujudiwa na wale wenye kuliabudia jua. Ndio maana umezuiliwa usiswali swala ya sunna, swala katika nawafil mutlaqa katika wakati huo. Lakini ikitokea kama na umeamka pap huja swali alfajr ya faradhi, swali. Au kawa unataka kuswali zile swala zinaitwa dhawatul asbabi, Zenye sababu zake, yani swala zenye sababu. Umetawadha, baada ya kutawadha kuna sunnat alwudu, swali. Umeingia msikitini, kabla ya kukaa unaambiwa usikae mpaka upate rakaa mbili, maamkizi ya msikiti. Amkia kwanza msikiti alafu ukae. Ama nawafil mutlaqa usisali wakati huu mpaka jua lisimame qadra rumhin, kwa urefu wa makadirio ya urefu wa mkuki, kutoka pale linapochomoza kwenda juu kwa urefu wa mkuki, kwamba kule unapoliona lile jua lilipo kuanzia lilipochomozea mpaka pale lilipo, naweza nikaweka mkuki pale ukakaa, basi kuanzia hapo anza kuswali.